Wamemtaka Waziri wa Uchukuzi Davis Chirchir kutupilia mbali mkataba tata wa ukodishaji wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA kwa kampuni ya Kihindi ya Adani. Maseneta hao, mtazamaji, wakiikosoa serikali kwa kuendeleza mazungumzo na kampuni hiyo ya Adani licha ya tuhuma za kampuni hiyo kuhusishwa na utapeli. Waziri Chirchir hata hivyo amethibitisha kuwa hakuna mkataba wowote uliotiwa saini kati ya JKIA na Adani.
Waziri Davis Chirchir kwa mara nyingine tena alikuwa mbele ya kamati ya Seneti inayoangazia masuala ya uchukuzi, akitakiwa kuelezea ni kwa nini kampuni ya Adani ndiyo inayofaa kuhusishwa katika kuuboresha uwanja huo wa ndege.
No legal binding agreement has been finalized. It is just a draft document.
Mkataba huu umegubikwa na utata kuhusu masharti ya uwekezaji kati ya serikali ya Kenya na kampuni ya Kihindi ya Adani.
We are willing to put an investment which is worth 1.1 trillion shillings to risk for 230 billion Kenya shillings.
We are only giving them a hived piece of land to build the airport, and even the 30 acres of land for the city side development is purely outside the concession agreement.
Aidha, Waziri Chirchir alitakiwa kujibu ni kwa nini mazungumzo yanaendelea kati ya Kenya na kampuni ya Adani licha ya madai kuwa kampuni hiyo imehusishwa na vitendo vya utapeli.
They are taking up the entire JKIA from management of the, what did you call, the aeronauticals, to parking, to everything, including the employees. Why are you creating this impression that you are hiving a small corner for them somewhere to do operations and that KAA will continue with management of JKIA?
Maseneta sasa wamemtaka waziri huyu kuzingatia kutupilia mbali mkataba huu wa miaka 30 na kuanza upya mchakato wa utoaji kandarasi iliyo wazi.
I can assure you, CS, it doesn't matter how you explain this deal, the people's mind is made up on Adani. Please abandon this deal. We will lose nothing.
We're a country, we're an industrious nation. I suppose we can definitely raise $99 million to be able to put up a runway.
If they say, in conclusion, Chair, if it looks like a duck and sounds like a duck and quacks like a duck, it could be a real ugly swan of corruption. Let the Adani be called off. This deal called off today. Let's begin from a fresh slate.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.